Wanasema mimi ni mtu mzima, nikikosea nipelekwe jela, nikaadhibiwa, nikipatia ofisini niongezewe mshahara. Tupo na Jabiri ambaye yeye ni mwenyekiti wa kudumu wa matawi ya soka, matawi ya mpira ya klabu ya Simba hapa maeneo ya Karume. Nazungumza Karume Unstoppable kubwa, lakini pia Karume Unstoppable ndogo. Kilichofanya nimtafute Karume nimtafute Jabiri ni kwamba tumeona klabu ya Simba wamefunga sajili yao kwenye eneo la ushambuliaji kwa kuingiza jina la Ateba, Lionel Messi Ateba wanamuita wenyewe watu wa Simba, kwamba huyu anakuja kutibu zile harara ndogo ndogo kwenye eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba ambazo kwa zimebakia. Nataka uniambie Jabiri, usajili wa mchezaji huyu, lakini pia unafikiri ilikuwa ni usajili ambao sahihi kwa muda huu ama nini ambacho kwa jumla unakiona kwenye ujio wa mchezaji kutoka nchini Cameroon mwenye umri wa miaka 25? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni mlezi wa matawi ya Simba ya Karume Unstoppable, hususan tawi kubwa, tawi mama ambao tuko tunaongea kwa sasa, lilikuwa na nembo kubwa ya klabu. Hilo ndio tawi la Karume Unstoppable ambao ndio linakuwa na matawi yake sasa nalo. Lakini mimi kama mlezi lazima niseme kitu kimoja kwamba usajili ambao tumefunga nao mwaka ni usajili wa kukamilisha ratiba ya usajili. Sio kama ni usajili wa kusema kwamba tumepata kitu kizuri sana au tumepata kitu kibaya sana. Hapana. Mimi naweza nikasema kama Jabiri ni moja tu ya kuwa na tajiri ndani ya klabu na ni moja ya kuzilisha kwamba Simba wana hela. Ndio maana wakaleta usajili wa mwishoni wa mchezaji huyu. Unajua timu kama ina mtu kama tajiri kama Mo, inapoamua jambo lake inafanya muda huo, kwa sababu kinachofanya jambo liende duniani hapa ni fedha. Kwa sisi tumemleta yule, sio kama amekuja kutibu sehemu fulani, kwa sababu tulikuwa hatuna mapengo yoyote, wala tulikuwa hatuna udhaifu wowote, bali tumeongeza idadi ya washambuliaji katika idara ya ushambuliaji mbele pale. Kwa hiyo mwalimu ataangalia mwenyewe, atakuwa na option kama mbili au tatu. Akiamua aende na Mbongo, akiamua aende na hawa nani wa kigeni, ataangalia ambaye anamuona anampa kitu katika mechi husika. Lakini pia itakuwa ni jambo zuri kwa sababu unaweza ukacheza na Yanga, unacheza na KMC, unacheza na Ndanda au unacheza na timu kama Gor Mahia nje ya nchi, unajua jinsi gani uende na nani. Kwa hiyo ongezeko lile mimi binafsi nimelifurahia, lakini siwezi nikalizungumzia kwamba limekuja kutibu au limekuja kunizofisha. Ninakuwa na ile imani nalo kwa sababu washasajiliwa. Kwa mimi jumla anakuja kunipa kitu cha kuongeza idadi ya washambuliaji ndani ya klabu ya Simba kwa sasa.
Kwa hiyo Simba hamkuwa na uhitaji mkubwa wa mshambuliaji, ila mmesajili kwa kuwa bosi yupo na bosi ana fedha na dirisha lilikuwa linaelekea kufungwa. Kwa hiyo mmesajili kujiridhisha tu, au mlikuwa mnahisi kuna kitu hakijakaa sawa kwenye eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba?
Kwa mimi binafsi tumesajili kwamba kuongeza idadi ya wachezaji wa ushambuliaji pale mbele, kwa sababu unajua hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga tuna mtindo wa kubezana. So umeona wenzetu juzi tu hapa ametufunga goli moja la offside ile. Umeona wamekuja kutamba. Tuna washambuliaji wanne, tuna namba 10 wanne. Kwa hiyo nadhani kile kimeenda kuingia katika masikio ya viongozi, wakaona tuwalizishe washabiki wetu nao tupate idadi hiyo. Kwa sababu ukiniambia mapungufu yapi? Mechi nne Simba hizocheza au tano, amefungwa moja, nyingine zote kashinda. Maana yake bado nafasi na ya ushambuliaji ni nzuri. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naona kama mimi ni ile tu idadi ya washambuliaji waenee pale, lakini pia na jinsi gani mashindano Simba anaenda. Sababu mashindano ni aina mbalimbali, ni mengi. Kwa hiyo inawezekana akaona tusimchoshe mmoja, tukiwa na mtu mmoja kama Steven Mukwala peke yake itakuwa sio jambo jema, ni lazima tumuongezee mtu. Kwa hiyo sio dhambi kuongeza, lakini kwa mimi maoni yangu tumeongeza idadi ya washambuliaji nafasi ya mbele. Tukiona huyu hafai anaamka, huyu anacheza, na ndio maana hata Ahmed Ally amesema tulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mrefu, akifanya tu hivi wa inaingia. Sasa hivi kaja wii, ina maana tunaongeza idadi ya sera yetu, umeona, ili ikamilike kuwa na chaguo lolote ambalo linahitajika. Au pia timu yetu bado ina wachezaji ambao wanahitaji kupokezana kucheza na wanahitaji kusubiriwa waonyeshe kitu. Kwa hiyo ni lazima uwe na idadi kubwa ya wachezaji. Ndio maana Simba wameongeza mshambuliaji mwingine pale ili tuone naye sasa katika kumsubiri. Wakati unamwambia Joshua Mutale unasaidiana na mwenzako kama Steven Mukwala. Kwa hiyo kuna mwingine huyu hapa atasaidia. Ukija na Fred, kwa hiyo kuna mwingine naye anasaidia. Kwa hiyo ni wakuta kabisa kwamba mwalimu anakuwa na wigo mpana wa kuchagua mechi husika aanze na nani. Mfano kama mechi ya Tabora kesho kutwa, unaweza kaamua kaanza na Fred. Umeona, unaweza kaamua kaenda na Steven Mukwala. Ni jambo jema. Unaweza kaamua kaenda na Kibu Dennis. Ni jambo jema. Kwa hiyo ule wingi wa washambuliaji ndani ya nafasi ya mbele ndio inaonekana kabisa kwamba inaweza ikawa kiu yake imeisha kwenye klabu ya Simba kwa sasa, kwa sababu tayari tunaenda katika mashindano, tayari msimu unaanza. Ukija kusubiria kwamba nitamleta mbadala baadaye, Wachezaji wanakuwa hawapatikani kiurahisi. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza idadi kama tulivyokuwa, kwa sababu tuna tajiri na tuna hela na tuna imani kabisa kwamba mchezaji yule anaweza kuongeza kitu. Lakini pia mchezaji ambaye ametua ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye atakuja kuleta ushindani. Pia atasaidia wenzake waliokuwa pembeni waongeze idadi ya umakini kwamba kama kuna mtu hapa pembeni na kuna mwingine huyu, ni mimi nikipewa nafasi nionyeshe kitu ili nafasi yangu iendelee kukaa pale pale. Kwa hiyo hicho mimi nakiona ni kitu kizuri, lakini pia tusubirie. Sawa, sababu wachezaji wa Simba wote wanahitaji kusubiriwa na hata kocha mwenyewe unamsikia anapofanya, anaongea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huyu ninakuwa na imani naye zaidi kwa sababu tayari kocha kamtaka yeye na kamleta yeye. Kwa hiyo ina maana ukiona mchezaji anatua, kocha yupo kama vile na kocha mwenyewe ndio alikuwa anamhitaji, unampa asilimia nyingi za kwenda kucheza na kwenda kufanya vizuri, kwa sababu hata takwimu zake ni nzuri, zinasaidia na zinafaa ndani ya klabu ya Simba. Zitatupeleka nchi ya ahadi. Kwa imani yangu mimi ninavyoiona kwa usajili huu na aina ya mshambuliaji ambao tumemleta. Kwa hiyo tumvumilie tu wana Simba wenzangu, tumsubirie na tumuone ili tufanyeje, tuweze kujiridhisha. Lakini pia lazima tukubaliane, mpira wa miguu unahitaji muda, mpira wa miguu hauna furaha za kudumu. Leo hii unaweza ukaona hiki kilichokuwa ndani ya watu Gongowazi kikaenda kuhamia kwetu, tukaanza kuenjoy. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mwanachama wa klabu ya Simba, nenda na falsafa ya timu yako, nenda na sera ya timu yako, sababu sera yetu inasema Simba nguvu moja. Na tuna sera mpya ambayo inasumbua sana sasa hivi barani Afrika, inasumbua mno, ubaya ubwela, ambayo imetungwa na msemaji wa CAF Ahmed Ally. Ni jambo jema sana, ni jambo ambalo tunaenjoy kama wana Simba, basi tushiriki nacho. Kikubwa tu tujiandae kwenda kushangilia timu yetu katika msimu wa ligi kuu unapoanza. Na ili ujue kama sisi ni watu wazito, ni watu ambao tunatija kwenye nchi hii. Hata muona CAF yenyewe ametupeleka katika hatua ya pili. Hatuanzii nasari kama Yanga, kama Azam. Sisi tunaanzia hatua ya pili katika mashindano ya shirikisho, ambao mashindano hayo na imani tunaenda kufanya vizuri barani Afrika. Kwa hiyo hilo naliamini kwenye klabu yangu pendwa ya Simba Sports.
Bwana, imani yako ni kwamba mnaenda kufanya vizuri. Turudi hapa kwa huyu usajili huu. Mara ya mwisho kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids alinukuliwa akisema kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine. Wakati huo tayari Simba mna Mukwala, mna Fred Koblani, mna Kibu Dennis, mna Omari Omari, mna Valentino mna Mashaka, takriban washambuliaji watano. Anaingia mtu mwingine mgeni, mshambuliaji wa tatu, kwa maana atakuwa kuna Mukwala, Fred na Ateba. Nataka uniambie, Simba mlikuwa mmekubaliana kama hii ni project mpya mtaipa nafasi. Anaingia Ateba ambaye hana pre-season, ligi hii hapa. Mwezi wa 9 mashindano ya Afrika haya hapa. Hamtamtengenezea pressure mchezaji huyu isiyokuwa na sababu, ajikuta anaishi kwenye dunia ya mgandamizo mkubwa?
Mimi binafsi nina imani na washabiki wenzangu wa Simba na viongozi. Nadhani pressure hamna. Unajua pressure ataitengenezea mwenyewe jinsi atakavyoona Simba wanavyojaa kwenye nini? Kwenye uwanja kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Simba wanavyoikubali timu yao, ndio mchezaji mwenyewe atajaa pressure. Lakini mimi nina imani kwa sababu Simba ina wanasaikolojia, Simba ina makocha ina mbalimbali, Simba ina watu ambao wanajua nini anataka huyu mchezaji. Kwa hiyo hicho kitu hakitatokea, ni kitu ambacho tutavuna matunda yake endapo tutampa support. Kwanza mchezaji anahitaji vitu viwili, cha kwanza kushangiliwa, cha pili kusapotiwa katika pichi akiwa anaaminiwa kucheza. Kwa hiyo mwalimu atakapompa nafasi, mimi nina imani ataonyesha kitu. Na mchezaji yote wa Simba ambaye atapata nafasi aweza akaonyesha kitu, lakini huyu ambaye ameingia kwa ambaye alikuwa hana pre-season, na imani unaona hata klabu yake aliyotoka washabiki wake walikuwa na hawataki mchezaji huyu auzwe. Na kikubwa zaidi ni kwamba washabiki wa Simba ambacho baadhi hawakijui, huyu kanunuliwa kwa maana ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza, anakuja anaendeleza kucheza. Kwa hiyo kama ni season ya China na timu yake, na kama ni aina ya mpira anautaka, basi anaendelea kuutaka. Kwa hiyo hata akija Simba Sports ni mtu ambaye anataka muda wote afanyeje, acheze. Kikubwa zaidi ni kwamba ni waandishi wa habari tu nyewe kumpa support huyu mchezaji, umeelewa, na vile vile kuto kumzungumzia yale changamoto zile ambazo hazistahili. Kama tutakuwa tunafanya hivyo, kwa sababu wachambuzi tulio wengi sisi ndio tunaenda kuwatoa wachezaji kwenye njia. Mfano Luis Miquissone wakati anaondoka Tanzania hapa aliacha ujumbe mmoja akasema hivi, mimi naondoka Simba kwa sababu ya washabiki wa Simba wamenisema vibaya, lakini pia naondoka Simba kwa sababu ya washabiki wa Tanzania wamenisakama sana. Kwa maana vipi? Washabiki walikuwa wanasema Luis Miquissone ana kitambi, wachambuzi hao walikuwa wanasema Luis Miquissone ana kitambi, atafiti, hatafiti. Washabiki wakawa wanasema wengineo, washabiki ambao wana ueledi wa Simba wao wanasema wao wachezaji wa Simba wanacheza kama wanatoka guest. Kwa hiyo yale maneno wanakuwa wachezaji wetu wanasikia. Sasa tukamtoa kwenye njia, mwisho wa siku Luis Miquissone akasema naondoka Simba kwa sababu ya waandishi wa habari na washabiki. Kwa hiyo kikubwa zaidi tujilinde hasa ndimi zetu, na pia waandishi wa habari mjue Simba anapoleta mchezaji kama huyu anakuwa ametumia hela nyingi, anahitaji support kutoka kwenu nzuri. Kama kuna percent ya mpati, si ndio maana yake?
Ili mzungumzie vizuri. Ni bora mkazungumza bwana, Simba, klabu ya Simba haitusupport sisi waandishi wa habari, ndio maana wachezaji wao na klabu yao tunazungumzia tofauti. Lakini kama mnafanya kazi kwa ajili ya weledi wenu, basi mpeni support mchezaji, sababu anapofanya vizuri Tanzania, nchi ya Mama Samia inakuwa vizuri. Na chati nyinyi waandishi wa habari, je, mnapata safari nyingi nyingi. Mfano Simba inaenda Misri, kama ikikuamsha kama mwandishi wa habari, bwana twende na wewe, si unakuwa kidogo umetembea. Unaweza kuwa mwandishi wa habari kwa ajili ya kuponda, ukashangaa hutoki nje ya nchi, hata hujulikani wewe mwandishi wa habari una pasipoti, si haifanyi kazi, utaijuaje? Lakini unapomsupport mchezaji kama huyu, maana yake timu itakapotaka kutoka nje ya nchi inakuambia bana, mwandishi wa habari fulani tuondoke wote, unakuta pasipoti yako inajulikana kama wewe ni iko hai au haiko hai. Kwa hiyo tumzungumzie mama huyu mchezaji, na vile vile washabiki wa Simba tujitahidi kuzungumzia timu yetu kwa wema zaidi. Changamoto sasa hivi zishapitwa na muda. Sasa hivi kilichobakia ni mawili tu, kushangilia na kuipa support timu kwenye pitch na kuiongelea mazuri. Sio kwamba eti ukiongelea mazuri itakuwa ina changamoto. Changamoto inazo, lakini jinsi gani changamoto unazifikisha katika uongozi. Mfano sisi wana Simba tumelelewa hivi, tukitaka kupigisha vinani mambo yetu kwenye uongozi, tunaanza kwenye matawi yetu, tunatafuta wenyekiti wa matawi kama wakina Saidi, anaambia bwana nifikishie kwa Mangungu jambo langu 1 2 3, ndani ya mara tatu. Asipolifikisha Saidi, maana yake sasa unajua jinsi gani wewe ufikishe kwa njia ya nini? Kwa njia hizi media ndogo ndogo. Na ndio maana unakuta wigo wa habari Tanzania umeachiwa kila mtu aongee. Mama Samia karuhusu, kwa maana anajua kabisa kwamba wanaongea ni Watanzania, na hawa Tanzania watakuwa wanajitahidi kuongelea mema nchi yao na watakuwa wanaongelea mema timu zao. Kwa hiyo sasa wewe unakuwaje unaleta maneno ambayo hayapo ndani ya jumuiya, hayapo ndani ya mamlaka, hayamrizishi mpaka Mwenyezi Mungu, unayapeleka kwa mwenzako. Atakayevumilia jambo baya ni nani? Mtu kama Murtaza Mangungu avumilii jambo baya. Hata mimi kama Jabiri ukiniambia jambo baya sivumilii, niambie jambo baya ambalo ina changamoto ili nijirekebishe, nielekeze.